Utatukwepa leo, utatukwepa kesho kutwa, umeshalima hapa, tutakupata tu. Ni vyema tuambizane kwanza, ili tukikupiga faini siku yenyewe tukikukamata, naamini hautatulaumu kwamba walituambia. Nafikiri nimenielewa vizuri eh? Naomba lisijitokeze la faini baada ya kuwa wewe umekuja, na ukifika naomba uniambie mimi nalima hapa. Sijui umenielewa vizuri? Mimi nalima hapa. Kwa hiyo tutakutafuta siku nyingine tofauti na siku za Jumamosi, tutakushika tu. Haya, asante.
Asante. Kwanza kwa majina naitwa Naomi Erasto Kasanga, ni diwani wa kata ya Malolo. Kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza wananchi wote wa Kombo Masai. Baada ya kuona changamoto kubwa ya maji na juhudi ya serikali imefeli kutokana na jiografia ya masika, tukawa tumeitana kama tulivyokutana juzi, tukakubaliana na leo wamejitokeza kama hivi mnavyowaona kwa kutekeleza maazimio tulikuwa tumekubaliana nayo. Na hii nguvu ndo tumeanza. Na imani tutaendelea nao, na mpango wetu ni kila Jumamosi tutatoka kwa ajili ya kufukua hii mitaro.
Hamasa yako ni ipi kwa wale waliolala?
Hamasa ni kwamba tutaendelea. Kwanza kitu tulichokifanya leo ni hamasa tosha, kwa sababu hata ambaye yuko nyumbani na anaishi katika hii adha saizi naona huko aliko nafsi inamsuta. Kwa hiyo bado na sisi tukitoka hapa tutaendelea kutoa matangazo, na sisi wenyewe tuliofika hapa tutaendelea kuwa mabalozi kwa wenzetu ambao wako majumbani, ili Jumamosi ijayo na imani tutatoka kwa wingi zaidi.
Naam. Nafikiri kwa majina anaitwa Bwana Moshi Ramadhani Chagule, mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Kombo Masai. Kwanza naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani tulifanya kikao majuzi na tukaadhimia na wananchi kwamba tutakwenda kusafisha mitaro baada ya kuwa greda iliingia kazini, serikali tusapoti, greda ikawa imezama. Hivyo tukaona tuwashirikishe wananchi, tukakaa kikao, tukakubaliana maadhimio Jumamosi, kila Jumamosi tujitokeze kwa ajili ya kwenda kusafisha mitaro sehemu ambayo imeleta kuzuia maji. Hivyo niwapongeze wananchi waliojitokeza katika mtaa wa Kombo Masai siku ya Jumamosi leo, ambao hawa wanaoonekana wakiwa na zana za kazi, na tumeshirikiana kwenda katika eneo la tukio kwenye mitaro. Hivyo baada ya kufika katika eneo hilo tumeanza harakati, lakini tumeona wananchi wanaolima pembezoni wa mitaro hizo, pia wengine wakisababisha mitaro zile kuweka vikingo vya kuzuia maji yasitembee, wanaendelea na shughuli zao. Na mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kwa baada ya kuliona hilo, lakini kuna baadhi tuliwaambia wakashirikiana na sisi, lakini kuna baadhi wanaendelea na shughuli zao kwa sababu kilio na mwenyewe, na hawa ndio chanzo, kama ni chanzo cha kuziba mitaro. Lakini nilikuwa nawaomba wananchi, Jumamosi ijayo, mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kwa sababu wananchi wameitikia vizuri na wanafuata utaratibu vizuri, hivyo wale wote ambao wanaolima pembezoni tukiwakuta siku ya Jumamosi watatakiwa washike jembe na waendelee kusaidia kusafisha mitaro. Hivyo tutawachukulia sheria mkononi. Moja ni kuwapiga faini endapo yoyote atakayekaidi katika kuja kutuunga mkono kufanya usafi katika eneo la Kombo Masai kwenye mitaro, basi tutamchukulia faini, na faini inajulikana ya kiserikali ni shilingi 50,000, hakuna swali. Kwa hiyo kuone hili niko serious kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, na wananchi tumeungana nao mkono, ni wengi ambao tumeungana nao mkono. Hivyo niombe, niko mbele na mheshimiwa diwani na wananchi wengine ambao wako tayari katika hili, tutashirikiana kwa pamoja ili kazi iweze kuendelea. Kazi na utu, tunasonga mbele. Nafikiri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia serikali ambao wametuunga mkono, walitupatia greda ikaja hapa, lakini imefeli tu ikawa inazama. Kwa hiyo kwa nini kama greda imezama, kwa nini tukae tu? Kuna nguvu kazi. Ndio maana unatuona hapa tuko na wananchi kwa kushika majembe na mheshimiwa diwani, viongozi mbalimbali, wajumbe wa serikali ya mtaa, tumeungana nao mkono, tunaweza kufanya harakati hii. Nafikiri tumefungua hizi mitaro, tunaona maji yanaenda kwa kasi. Kwa hiyo tunaendelea kufanya juhudi mbalimbali tuweze kuokoa wananchi wa Kombo Masai wanaotingwa na mafuriko ya maji. Nafikiri kitu kama hicho.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika kwenye tukio hili. Kwa majina naitwa Mwamini Kasim Gabo, ni mkazi wa Kombo Masai na ni mjumbe wa serikali ya mtaa. Agizo langu kubwa mimi, nawaomba wana Kombo Masai wajitokeze tuje tusafishe mitaro. Waione adhabu tunayoipata si nzuri kwa watoto wetu, kwa sisi wenyewe, maji kutujalia ndani. Maji kutujalia ndani ni uchafu mkubwa sana. Kama wanalijua hilo, naomba kabisa wajitokeze kuja kutufanya usafi, maji yawe yanapita. Sio vizuri kuona watoto wanaelea kwenye maji machafu, afu we mzazi unaambia tukafanya usafi, we ujitokezi. Unakuwa unamaanisha nini? Na maana hicho kitu unakipenda? Na kama ukipendi, kwa nini huji kuungamana na wananchi wenzio kuja kufanya usafi? Mimi agizo langu ni hilo. Yaani nawaomba kabisa wananchi waje wajitokeze kufanya usafi kwenye mitaro ili maji yanapokuja yanapita tu.
Wamama wenzako hapa ni wachache.
Wamama wenzangu, kama mjumbe naongea mimi mama mwenzenu, naombeni mjitokeze. Sio mpaka atoke baba, hata mama toka. Labda kama ni mgonjwa, kama ni mzee, hapo sawa. Njoni tufanye usafi, maisha yaendelee.